السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الألوهية والعبودية، يقف الإنسان على بابه ويلوذ برحابه، وإذا نظر حواليه وجد نفسه مجردا عن كل أسباب الخلاص والنصر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وضربه وصف أقدامهم على طريقه إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. أيها الأحباب، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته أيها المؤمنون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, ndugu zanguni katika imani, tunabuda kumshukuru Allah ambaye ametukutanisha tena kwa mara nyingine. Ni muda mrefu umepita, lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na tumshukuru yeye neema zake ya uhai, sababu tunajua wengi miongoni mwetu ambao tunafahamiana nao, jamaa zetu, ndugu zetu, rafiki zetu, Allah subhanahu wa ta'ala amewatanguliza katika njia yake, safari ambayo mimi na wewe hatuna kipingamizi nacho. Uwepo wetu sio ujanja wetu, uwezo wetu, nguvu zetu, lakini uwepo wetu ni kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ana nguvu kiasi gani, ana maamuzi ya namna gani, kwamba fulani anaondoka na fulani anaendelea kubaki kuwa hai. Inawezekana akasema ni uwezo wake, lakini ni sehemu ambayo Sayyidina Ibrahim alayhi salam ndipo alipomshinda Namrud katika mazungumzo. Japo Namrud alijikuta kwamba yeye anaweza, kama yeye anawafanyaje, kama Mungu. Wa idh qala Ibrahimu, wakati anazungumza Ibrahim anamwambia Namrud kwamba Allah subhanahu, Mungu wangu mimi anaweza, yuhyi wa yumit, Mungu wangu ana uwezo wa kutia uhai na kufisha. Naye akasema ana uhyi wa umit, mimi pia uwezo huo ninao. Inawezekana Namrud utofauti wake na Firaun, yeye hakujisema ni Mungu direct, lakini kwenye majibizano kati yake na Sayyidina Ibrahim alayhi salam alitamka mazungumzo kwamba mimi pia ninaweza. Kaifa, inawezekana vipi? Ambia sawa, mimi nina mamlaka. Akawatoa wafungwa gerezani, mmoja akatoa amri ya uwawe na mwingine akatoa hai. Maana yake yule nimemtolea maamuzi ya kufanyaje, ya kufa, amefanyaje, amekufa, na huyu nimemtolea maamuzi ya kuwa hai, amefanyaje, amebaki kuwa hai. Kisha Ibrahim akamwambia basi Allah, fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq, Mungu wangu mimi nguvu zake nyingine, uwezo wake, fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq, jua hili anaitoa mashariki, fa'ti biha min al-maghrib. Ikiwa wewe una nguvu zile zile, una uwezo ule ule, basi badilisha mwelekeo wa jua, Badala ya Mungu wangu mimi anaitoa mashariki, wewe uitoe magharibi, upeleke wapi? Upeleke mashariki. Hapo fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Ndugu zangu katika imani, maisha yetu sisi binadamu katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ikhtibar, ni mtihani. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba uhai na kifo ikhtibar, yani haijalishi wewe ni muumini sio muumini, lakini kaunika hayya, ukiwa wewe unavuta pumzi, unavuta pumzi, una hema sawa sawa, basi wewe upo katika nini? Ikhtibari ya Allah subhanahu wa ta'ala, upo katika mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kaunika muslima, kaunika mu'mina, ikhtibarun akhar. Yani ukiwa muumini una mitihani miwili. Una mtihani kwa wewe binadamu uko hai, mtihani naam. Na ukiwa muumini kuna mtihani ambao unamuhusu muumini tu au muislamu tu. Asiyekuwa muislamu mtihani huo afanyeje? Haupati. Maana yake maisha yako wewe yapo ndani ya mtihani, upo kwenye mtihani, na ndani ya mtihani kuna mtihani mwingine ambao mtihani al-iman, mtihani wa iman, majaribio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ukiuangalia Uislamu haukupatikana kwa wepesi, haukuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa, aliposema yeye ni mtume, akaanza kufikisha Uislamu na watu walipokea direct moja kwa moja, kama vile ambavyo hivi sasa anaweza akazuka mtu akajiita yeye ni nabii wala nani na nini, watu wakafanyaje? Wakamfuata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kikiwa kitu cha kweli huwa hakuna uhalisia watu kuingia moja kwa moja. Maana yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mtihani aliopewa kutaka kuuawa wakati bado yuko kijana vile vile miaka 40 kwanza anaanza dawa, mpaka anaambia babake mdogo, ya amma law nitakuwa khiyari la wudi'a shamsu fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktu, kwamba ima hivi kulia au kushoto, kwamba Uislamu bwana achana nao, uhai wako unaweza ukafa muda wowote. Jambo hili niliacha, sasa sitoliacha, imma niendelee nalo au ahlika duna, au nife kwa ajili ya kwa jambo hili. Kwa sababu gani? Maana huo ndio Uislamu, ikhtibari nini ya Uislamu. Kabla hakuwa Muislamu au kabla hajakabidhiwa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika maisha yake ya kawaida na ikhtibari insania ya kawaida, lakini baada ya kupewa jukumu la Uislamu akawa na ikhtibari nyingine kwamba yeye nani sasa ni mfikishaji wa nini wa Uislamu. Akawa na mtihani mwingine, namna gani Uislamu utafika na watu watapokea vipi, na ndio vitisho vilivyofanyaje vilivyokuja baada yake. Kwa hiyo tufahamu kwamba sisi kama waumini, sisi kama Waislamu tuna mtihani, mtihani ambao ndani kuna nini? Kuna mtihani mwingine, na huo ndio uamuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameweka ndani yake vitu vidogo vidogo ili vikunyanyua wewe Muislamu uje kuwa imara. Ama mazungumzo ambayo nimekusudia kuja kuzungumza nasi kwa pamoja, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuichanganua namna gani ilivyo na uhalisia wa maisha ya binadamu tunaishi nao. Hadithi ambayo Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Atadri ma haqqu al-ibadi ala Allah wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Unafahamu ya Muadh, ipi haki ya Allah kwa viumbe vyake na ipi haki ya viumbe kwa nani? Kwa Allah. Unafahamu? Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi wa jambo hili, kwamba ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia hivi sasa ulimwengu tuliokuwa nao nchini mwetu, kila mmoja anazungumza yake kuhusiana haki na nini, kwenye haki, si ndio? Kila watu wanaamua mambo yao, lakini kupitia nini? Haki. Lakini ndugu zangu katika imani, hakuna haki ambayo inakosa wajibu. Hakuna haki ambayo inakosa wajibu. Ili upate haki yako lazima na wewe ufanyeje? Uwajibike. Ukiwajibika utapata nini? Utapata haki. Lakini kama hautowajibika, hauwezi kufanyaje? Hauwezi kupata hicho ambacho unafanyaje, ulichokikusudia. Na hii ndio msingi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dini ya Uislamu. Hauwezi ukapata moja bila kukifanyia kazi ili upate nini? Moja yenyewe. Tukiwa mashuleni, mwanafunzi anafundishwa moja jumlisha nini? Moja ngapi? Mbili. Kama mwanafunzi huyu hakutengeneza kiboksi akasema hiki ndio cha kwanza akakihesabu, kisha kiboksi cha pili akakihesabu akaweka namba mbili, hawezi. Moja moja anaweza akajumlisha moja, akachukua hii akaweka pale, akachukua moja pia akafanyaje? Si moja na moja. Lakini kama ataambiwa bwana, hii upate mbili hapa, lazima uhesabu hii, uhesabu hiki kiboksi cha kwanza na hiki kiboksi cha pili ndio upate jibu. Maana yake huyo anafanya kazi ili apate nini? Uhalisia wa jibu lake. Na sisi pia vile vile katika Uislamu tuna haki, lakini katika haki hizo kuna nini? Kuna wajibu ambao tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuzifikia nini hizo haki ambazo Allah ametuahidi. Mtume alipomuuliza Muadh radhiallahu anhu, ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akaanza kujibu baada ya kuambiwa Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema fahaqqu Allahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waabudu kwa waja wake, an ya'buduhu, wafanye nini? Ibada, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Turudini katika ibada, ndugu zangu katika imani, an ya'buduhu, si ndio? Na Allah atuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu au majini isipokuwa kwa ajili gani? Ya kuniabudu. Ajabu akaongezea katika mtiririko aya, ma uridu, ibada ambazo hawa waja wanazifanya sitaki kwa ibada zao. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ma uridu haina maana kwamba ibada wanazozifanya ndizo ambazo zinapa riziki. Babu riziki mwingine, babu ibada mlango mwingine. Ma uridu, sitaki minhum, kutoka kwa wao min riziki, kwamba eti bwana usipofanya ibada, usipomwabudu Mungu, basi Allah atakuwa anapata udhaifu wenye namna fulani. Wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa maana ni kwamba sisi tukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika utaratibu wake sahihi, hatumfanyi Allah kuwa mwenye thamani. Vile vile watu wakasema sisi hatufanyi ibada kwamba sisi tunataka kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba madamu watu wamwabudu Allah ameshusha nini? Allah akashuka nini? Thamani. La hasha, haiko hivyo. Tukifanya ibada lillah, basi ibada hizi ni za kwetu. Tusipofanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ndio nini? Makosa ni ya nani? Makosa ni ya kwetu, kwa sababu hatukutekeleza wajibu ambao tumepewa nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Zama za mwanzo Allah anawaambia katika sura Tauba, inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Biashara yake Allah subhanahu wa ta'ala na waumini, Allah kanunua mali zao nafsi zao ili awape pepo. Swali, mwanadamu kajiumba mwenyewe? Mwanadamu kajiumba mwenyewe? Hapana, si ndio?
Hivi viungo vyote alivyokuwa navyo ndivyo kwake mwenyewe kavitoa tu alivyokuwa. Maana yake yeye mwenyewe roho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi, roho ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nufikha fihi min ruhi, na nikamwambia roho, yani maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anakutengeneza katika mwili, unatoka viungo vyako sawa sawa, anakuzawadia roho, unakuwa kiumbe chenye kupumua, unazaliwa. Yani vitu vyote ambavyo wewe binadamu unakuwa navyo ni vya nani? Ni vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ananunua kile ambacho alichokupa ila kupe nini? Kilichokuwa bora zaidi. Hauna unachokimiliki. Na ndio maana ukifika muda unaondoka duniani, sio unataka kuondoka, lakini yeye kataka afanyaje? Kaamua ufanyeje? Uondoke, na hauna nini? Hauna budi, lazima ufanyeje? Uende. Hauna maamuzi. Lakini anasema mimi nanunua katika hivi vitu ambavyo nyinyi mnahisi mnavimiliki, nimekupatieni kama ni zawadi, nanunua kutokana na hivyo ili nikupeni pepo. Nanunuaje? Yuqatiluna fi sabilillahi fayaktuluna yuqtalun, wanapigana, wanaopigania Uislamu wanauawa, wanaua na kuuawa. Na ahadi hii ya kupata pepo, wa'adan alayhi haqa, ahadi hii ipo ni ya kweli, fi Taurati wal Injili wal Qur'an. Kisha Mungu anatuuliza tena vile, faman awfa biahdihi, nani mtekelezaji wa ahadi zake, min Allah, kuliko Mwenyezi Mungu. Fa ikiwa kwamba hakuna, fastabshiru bai'ikum alladhi bayatum bih, ikiwa hakuna basi chukueni bishara njema, jibashirieni mema mazuri kwa biashara yenu hii mnaifanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ukipigana katika njia ya Allah, ukawa wewe ni mpiganaji kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetekeleza wajibu wako na haki yako. Baada ya wajibu ni nini? Sikashanunua biashara, kashafanya biashara na wewe, akulipe nini? Akulipe nini? Janna. Biashara ya Allah subhanahu wa ta'ala sisi sio biashara ya kuuza na kununua, kwamba chukua nikupe. Hapana, yeye anataka kutoka kwa sisi amalan, atupatie kitu ambacho ni kigumu. Man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa bora ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo, sio mimi na sio biashara kwamba utaenda sokoni. Bidhaa yake bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa waumini ni pepo. Lakini pepo hii kuifikia kunataka jitihada, kunataka kutekeleza kwa nini? Kwa wajibu. Tuko ni ibada. Kwa nini? Ibada. Ndio zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume swalla sallam ametupatia nafahati, fursa. Katupatia nini jamani? Nafahati nini? Fursa. Nafahati hizi ambazo Allah ametupatia ghaliban sisi wengi hatuzitumii. Fursa ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia, anasema katika hadithi as-salawatu al-khams, as-sahih Bukhari wa Muslim, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtuniba al-kabair. Hii nafahat kuanzia swala moja mpaka swala nyingine. Hapo tuko katika haqullahi la ya'buduhu, sawa? Yani sio kama tumetoka nje ya hadithi, tuko kwenye hadithi yetu ile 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 an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, kipande cha kwanza, sawa? Nafha ambazo, fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezipatia ummati Muhammad kwa umri wao mdogo, kwamba makosa yetu yote tunayoyafanya yana muda wa kusamehewa, yana muda wa kufanyaje, maadamu hatujafanya yale makubwa ya kunini, ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya kubwa ambalo linahitaji kufanya toba, inabidi tufanyaje? Tutubie. As-salawatu al-khams, kwa maana ya kwamba ukiswali salatu al-fajr, ukiswali salatu al-fajr, hapo wewe una msamaha unafanyaje? Unapatikana kuanzia baada salatu al-fajr ila salati adh-dhuhr, Yote yatakayojiri hapa katikati, ukija ukasali salatu dhuhuri, mukaffirat, kuna kafara inafanyaje? Inafanyaje? Inapita, inapatikana. Maana yake yale madogo madogo yale ambayo yametokea tunajua ama tufanyeje? Hatujui, hatukuyafikiria, lakini tumeyafanya. Kitendo cha wewe kuingia katika ibada ya salatu dhuhuri, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta yale madogo madogo yote, haujaomba msamaha. Msamaha huwa anaotoa mwenyewe kwa khiari yake, sio umeomba, kwa khiari yake. Swala imeisha, salatu dhuhuri, umetawanyika, ukafanya mengine hukumbuki, unayakumbuka, ukaingia katika salatu al-asri mukaffirat, yani swala mpaka swala kuna msamaha wa nini? Wa madhambi. Maana yake ni kwamba ndani ya masaa 24 siku nzima, kuanzia kuna kucha mpaka unaenda tena kulala, wewe upo kati ya makosa na kufanyaje na kusamehewa, bila wewe kufanyaje kutaka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha lanafahat, ni fursa. Ikiwa hii fursa anayepata ni mtu gani? Ukisali alfajr, baada ya hapo hauna msikiti tena mpaka magharibi au isha, katikati umemwachia nani? Una wajibu umeuacha, wajibu dhuhuri umefanyaje? Umeuacha. Wajibu al-asr umefanyaje? Umeuacha. Umekuja kusali magharibi, hizi katikati zinakuwaje? Nani unafidia fidiaje? Na sisi tunaambiwa jamani, swala ndio kiseme cha nini? Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza ni nini? As-sala. Ndio swala ambayo imefungamana ndani yake na msamaha wa kila nini, kila nyakati, kila muda wa swala. Maana yake ni kwamba ikiwa sisi tutaingia katika ibada za Allah, tutaswali sawa sawa, tunawezekana kwamba tunamkosea Allah, lakini tuna msamaha mkubwa kuliko nini? Kuliko makosa yetu. Kitakachobakia ni yale ambayo tumetajawaza al-haddi, tumetoka nje ya mpaka, tunahitajia kukaa chini kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Lakini haya madogo madogo yote yana muda, sio kuanzia swala, unaanzia kwenye udhu wenyewe. Ukiosha mikono yako, madhambi unafanya kwa mikono unafanyaje? Yanafuta. Ukiosha uso, kimoja baada ya kimoja, kila kiungo ambacho kilifanya jambo lake kinafutwa kulingana na nini? Na maji ya udhu. Na sababu hizi ni nini? Nafahat, fursa. Lakini fursa hizi huwezi kuzipata kama sio mtu wa nini? Kama sio mtu wa ibada, sio mtu wa sala. Na hadithi iliyosema yani yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, haijakusudiwa kwamba hapa ni ibada, yani as-sala bila ghairi mwingine hakuna. Sisi tunafahamu kwamba al-ibada ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. As-sala ismun jami'. Ukisema ibada, al-ibada ismun jami', imekusanya. Ibada sio swala peke yake, ibada sio zaka peke yake, ibada sio funga peke yake, ibada sio kama ni hija peke yake. Kuna vitu vingi ambavyo vipo katika murabba al-ibada, vyote vimo katika ibada. Ndio maana katika maneno yale ambayo Mtume amesema baada ya kusema ibada akasemaje? Wala tushiriku bihi shay'a, wala usimshirikishe nini na chochote. Washiriki anwa, shiriki ziko nini? Kubwa, ndogo, hamna shiriki katikati, kubwa na nini na ndogo. Ziko ambazo kwa ukubwa wake zinakutoa katika imani, ila kwa mwenyewe ufanyaje haujui. Ziko ambazo ukifanya zinakuacha katika nini, katika mstari. Ili uwe muumini sawa sawa, lazima uepukane na nini? Na shirki. Lazima uepukane na shirki, kwa sababu ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yeyote yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na hakufanya toba, hapa jamani, kafanya shirki na kafa katika nini? Shirki yake. Haina maana kwamba mtu alikuwa mshirikina kisha akaomba akafanya toba atafa. Tauba maana yake inasamehe. Akifanya toba maana yake Allah atafanyaje? Atamsamehe. Allah mwenyewe mlango wa toba, madamu ujua halijatoka magharibi bali linaenda kutoka mashariki kwenda magharibi, mlango wa msamaha yuko, milango iko wazi. Akaomba toba, akamwomba Allah msamaha, Allah atafanyaje? Atamsamehe. Lakini ikiwa atakufa alikuwa bado nini? Bado ni mshirikina, Huyu mafikio yake itakuwa nini jamani? Mawahu nar, mafikio yake ni nini? Ni motoni. Na wale wadhalimu, wale watu waovu, min ansari, hawana kufanyaje mtu wa kuwasaidia. Ashirk inawezekana kuwa ni ibada, ukafanya mambo yako kwa ajili ya nani? Ya watu wengine. Mfano mzuri katika shirki ambayo tunazungumza, an-nifaq. An-nifaq. Sasa kwenda kwa washirikina ambao tunasema kwamba huyu Mkristo sunani kafiri nini, an-nifaq. Tuangalia munafiq ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu na kufanya nini? Ukafiri. Sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza sifa zao, alipoeleza nini? Sifa zao. Eleza sifa nyingi sana, lakini tuchukue wenye zile iliyopo katika Sura Maun. Anasemaje? Alladhina hum an salatihim sahun. Hapa ndipo ambapo wasiokuwa Waislamu wanashika mashati, kwa sababu hatujasoma, hatujui tafsiri. Ambaye nyinyi mnaswali swali, umeona hapo mmeshahidiwa, mtapata nini hapa? Mtakula moto. Fawailul lil musallin, ya ndivyo ama sivyo? Naipiga kabisa kule mwanzo, yani Qur'ani ilivyo, tanasuki yake, tashabuhi yake. Ukiacha moja ukatafsiri kingine unataka wewe, unaingia kichaka. Unaingia wapi? Kichakani. Araaita alladhi yukadhibu bid-din, umemuona yule ambaye anakadhibisha nini? Anapinga dini, si ndio? Malipo hakuna siku, hamna kiyama bwana. Adini pale sio nini? Sio dini. Anasema bwana hakuna siku ya nini? Ya kiyama. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ndo ambaye anamnyanyasa yatima, anamnyima haki zake nani? Yatima. Wala yahudhu, yeye mwenyewe hafanyi wala haimizi wengine wafanye mema, ala ta'ami almiskin, yeye haimizi, isipokuwa yeye ndo wa kwanza anahimiza watu wafiche nini mali zao kwenye mifuko yao, wasifanyeje? Wasizitoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Toka mwanzo watu walikuwa katika onyo, si ndio? Sasa fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali. Ukishia hapa hamna maana, hamna nini. Ukichukua aya za mwanzo naambiwa bwana mumuda yule ambaye anakataa siku ya kiyama, si ndio? Anakataa kiyama hakuna. Kisha huko wale wao wenye kuswali, kuna mahusiano gani kati ya wenye kiyama na wanafanyaje wanaoswali? Hii mahusiano imekuja musallina na mbele yake sio nyuma. Hawa ambao hawa wanapinga siku ya kiyama, hawa wanaswali swali lakini hawaswali, wanaswali swali kivipi? Alladhina hum an salatihim sahun, sala zao za upuuzi tu, yani sala kuchukua dakika 5, sala dakika 10, sema sala dakika 4 unaweza kuchukua dakika 7, ya kupiga kwa dakika hizi 2. Najiuliza Fatha imesomwa? Hawezi kuelewa. Sio kama ni simulizi. Sahun watu wanaswali hivyo, rakaa 4 yalipia kwa dakika ngapi? 2. Unaweza kujiuliza, je, kila rakaa hapa ilipata fatha? Au ukiachana sura nyingine, yani zile isema zile muhimu muhimati sala, yani je, fatha zimepatikana zote 4? Alau at least adhkari imepatikana katika kila rukuu, kila sijida, kila kikao watu wanaswali. Inawezekana swali rakaa 2 na swali rakaa 4, wewe yamaliza rakaa zako 2, kisha fanyaje? Kashamaliza nini? Kashamaliza 4, kashafungua mlango, anafanyaje? Anaondoka. Unaona rakaa ngapi? 2. Na kuna miamba wengine ndio hivyo, wewe umechelewa pamoja. Rakaa moja umechelewa rakaa moja, rakaa mbili kachelewa rakaa tatu. Mbili zako zile mwenyewe kamaliza, kashanyanyuka. Wewe unamaliza rakaa ngapi? Ya pili. Yeye afanyaje? Kashakunguta busati na hayupo. Hakuna istighfari baada ya sala, hakuna chochote. Yaani mimi bwana nimeingia, nimeonekana, nimefanya, nimeondoka. Sifa ya pili, alladhina hum yuraun, ambao wanafanyaje? Wanafanya riaa, wanaonyesha yani kwamba anaingia msikitini umuone kwamba mimi ndo fulani nimeingia kusali, mnione. Nadhani kwa nini Mtume sallam alisema kwamba sala ya Isha na salatul fajr ni ngumu kwa wanafiki? Kwa nini? Swala ambazo unamuonyesha nani? Unamuonyesha nani? Kuna mtu akumuonyesha kama umeswali? Maana yake wewe unakuja msikitini mwenyewe ni muumini, umuonyeshe mtu.
Wale watu wataka kuwaonyesha washafanyaje? Washajifungia kwenye vyumba vyao, hakuna kumuonyesha. Nitafanya nini bwana, watu wenyewe kuniona hamna, fungua mlango wenyewe nilale. Hazikuwa ngumu kwa wanafiki isipokuwa kwa nini? Kwa ugumu wake. Ni muda wa starehe, ushapumzika vizuri. Sasa kujitoa kwenye ile starehe uliyoifanya kuanzia magharibi mpaka kufika isha, bwana nani ananiona bwana? Yaani sasa kwa nani anafanyaje? Ananiona mimi, natulia zangu, imeisha. Alfajiri vile vile, nani ananiona? Hakuna. Lakini ikifika dhuhuri, tuko wote, asiri tuko wote, magharibi tuko. Baada ya hapo tunafanyaje? Basi tunapotea. Ugumu wa swala ni kulingana nini? Hakuna anayetazama. Watu washafanyaje? Washajifungua, washajifungia milango yao, kuona kwamba umeenda hujakumaliza kusali, hujafanyaje? Au hujaenda. Mzungu katika imani, wayamnauna almaun, pia hata msaada wenyewe wanafanyaje? Wanazuia. Hawa ndio ambao Mungu anasema hawa ole wao watu wa sifa hizi, wenye kuswali swali swala zao wenyewe nini za upuuzi, wanaonyesha nani? Wanaonyesha watu. Kwa sasa upande wa pili na wenyewe wanaangalia fawailu, wanakuachia katikati, na wewe hujui mbele tafsiri yake nini, hujui nyuma tafsiri yake nini. Kweli, lakini sasa inakuwaje? Unaona, jiuliza, inawezekana bwana, kweli inakuwaje? Unapata mashaka na kitu ambacho hakina nini, hakina mashaka. Sala ni jambo la muhimu, lakini ibada haishii kwenye sala. Na Mtume aliposema wala yushriku bihi shay'a, wa shirk ni dhambi kubwa, na ndio maana hawa munafiqina Mungu akasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari. Hakutaka kufanyaje? Kulemba lemba kwa mjamala la maneno. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira, hakika wanafiki wataingia moto wa chini kabisa na hawatopata kufanyaje? Kwa kuwanusuru. Sio kwa sababu walikuwa wanaficha Uislamu wao au ukafiri wao, kwa sababu wao ni watu wabaya zaidi kuliko nani? Kuliko makafiri. Ukimjua mtu ni kafiri, unajua kabisa huyu ni kafiri, au adui yake unafahamika. Lakini yule ambaye kajivika wewe kwamba uko naye pamoja, hapo uko naye, kumbe hayuko na wewe, maana yake anajua ya ndani, anapeleka wapi? Anapeleka wapi? Nje. Kilichotokea ni nini? Mnaanza kupiga, yani mkiwa ndani mnafanyaje? Mnapigwa. Ndio sasa katika vita vya Uhud, watu 1000, watu elfu ngapi? Wanajeshi 1300 wamefanyaje? Wamerudi. Hapo kimetokea nini kwenye Uhud? Tukiachana kwamba Uhud kuna ile hali iliyotokea ya masahaba kupewa amri ya kufanyaje, hakuitekeleza, msishuke juu ya mlima, sawa? Lakini shida ilianza kwenye nini? Kwenye msafara wenyewe. Katikati ya safari Mtume anashangaa kuna kundi la Mayahudi wanafanyaje? Wanakuja. Vipi? Ameona sisi tunaoshirika na Abdullah bin Ubay ibn Salul, kwa hiyo wewe katuomba msaada tumsaidie. Kwa nini msaidie Abdullah bin Salul, msaidie Uislamu? Ambaye Mtume anambia haiwezekani, nitake msaada wa kafiri kumpiga mushriki. Yaani uko kafiri. Kwa sababu kwa nini? Ghata, anafahamu kila kitu. Anafahamu, kaamua kupinga. Kaifa astainu bikafir ala qatl mushrik, yani huyu na huyu millatuhum sawa, yani wote ni sawa sawa. Unachukua msaada huu mbele kwa kumpiga huyu, hii watu wasemeje? Ha, sasa msaada wa fulani bwana. Msaada wa nani? Mtume anambia haiwezekani. Na Abdullah bin Ubay bin Salul anasema kwamba kama ndio hivyo, kwa sababu hawa ni washirika wangu na mimi nitafanyaje? Nachukua watu wangu nafanyaje? Narudi. Fatwa zimetoka, fatwa zikafanyaje? Muhammad ya Rasulullah, tuanze nao, falnabda bihim. Tuanze na nani? Hawa hawa. Mtume anaambia watu watasema anna Muhammadan yaqtul ashaba. Ukiwapiga jamaa sio kama tunashindwa, tunaweza, lakini tukiwaua, sasa Muhammad anaua nani? Watu hawajui kama munafikina hawa, watu wote ni nani? Wote waumini. Ukiwaua Muhammad anaua nani? Watu wake. Nataka niseme kuficha nini? Watu kukimbia kuingia kwenye nini? Kwenye Uislamu, waacha huko. Waache warudi. Hiyo ndio athari yake. Ndio athari sema ambayo yeye imetajia nguvu, wanafanyaje? Wanaipunguza. Na anajua kama mimi nafanya hapa sio bahati mbaya, anafanya nini? Maksudi, hakusudia. Ndio maana mwisho Allah anasema katika sura Tauba vile vile, Akiwaelezea hizi sifa za munafiki akisema kwamba Allah lau Allah angetaka watoke, walau aradu al-khuruja la a'addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'a al-qa'idin. Lau hawa watu wangetaka kutoka, la a'addu lahu udda. Ilikuwa katika jeshi la usra, vita vya Tabuk, vita vya Tabuk, vita vigumu, vita ambavyo havikupiganwa, lakini vilikuwa vita ambavyo vyenye wakati mgumu sana, wakati wa matunda na nini. Ndiye Allah anasema Muhammad, tulia. Tena wanakuja na udhuru, nataka kabisa mtume bwana, fala taftin, tufitinishe, wakitupeleka huko tutafitinika bwana. Allah anasema ala fil fitnati saqatu. Wao wanasema tukienda kupigana Tabuk ni fursa, sema lugha nyepesi kwa sasa hivi ni Irani ya sasa hivi. Sema watoto wao wale bwana, wa binti zao ni nani? Binti zao wenye rangi ya njano bwana, ni wazuri sana, watatufitinisha kwenye imani zetu. Wasema kutoa udhuru huo tu, fil fitnati saqat. Wao ndio wamefanyaje? Wameingia kama ni mtego, wameingia wao wenyewe. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Kisha Allah anambia waachana nao, walau aradu alkhuruja, lau wangelikusudia kufanyaje? Kutoka, aaddu lahu udda, wangefanya maandalizi. Walakin kariha Allahu bi'athahum, Allah amechukia kuwatoa. Kwa nini? Fathabatahum, akawatia uzito, ugumu. Basi wakaenda wanafanya faqudu ma'a alqa'idin, faqudu ma'a alqa'idin, yani watu wapewa sifa kike wa japo ukiangalia ni lafdhi kule mudhakkar, hamna muannath. Mwenye sifa kutoka kwenda kupigana kwenye vita nani? Mwanaume mwanamke? Ikitokea vita mwanamke anaenda kupigana, mwanamke anabaki wapi? Nyumbani. Kwa hiyo umebakisha nyumbani, umechukua sifa nani? Waache wakae kama wanafanya wao wanaokaa, yani wao wote hawana nini? Shaklia ni hawana tofauti, sio kama ni nini, ni mwanaume mwanaume, lakini kwa namna fulani wote nini vile vile hawafanani, hawana tofauti. Mwanamke hawezi kustahimili na hawezi kufanya kustahimili. Kwa ugumu waliopewa watu, sio kama walipewa ugumu kwamba eti hawajiwezi, sio wanaume ni wanaume, ni kwamba bakini fanyeje, kwa sababu wakienda watakuongezeni nini? Uzito. Yaani baada ya kwenda kuongeza pesa waongeze nini? Uzito. Ndio bora wafanyeje? Wabaki. Mmebaki, watu waende salama, watu wakirudi warudi nini? Salama. Kuliko nyinyi mkiingia nini katikati yao. Nazungumza katika imani hizi haki tunazungumza haya, maanake hao walipewa, walikuwa wanajua haki lakini hawakufanya, hawakuifuata. Walipewa wajibu wa kufanya, hawakufanya, hawakufuata, wakabashiriwa pepo motoni wapi? Hapa hapa. Na kwa upande wa pili wale ambao walifanya wajibu wao pia Allah aliwabashiria nini? Pepo akiwa wapi? Hapa hapa. Kwa maana yake pepo Allah ameiweka kuwa hii pepo ni malipo kwa kutekeleza wajibu. Ma haqu llahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a fa ibada. Maana mambo yetu si mtaani, ndio? Na Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ajabu huwa anatuelekeza kule ambapo nafsi zimefanyaje, zimeelekea, na unafanikiwa. Sio ufanikiwi, unafanya unafanikiwa. Inawezekana kuna mtu akatoka kana kwenye kaburi la babu, babu wewe bwana ulikuwa mcha Mungu sana, niombe dua. Au mwenyewe yeye kashajifia tayari, mchazika miaka 50 nyuma huko, niombe dua. Ah, babu anafaa, kumbe babu anaweza kukusaidia. Basi Mungu anakuambia muombe babu, afu anafanyaje? Mafanikio anafanyaje? Yanakuja. Wewe unasema nini? Nani akakufanikisha? Mungu. Babu. Babu kafanya kwa babu kaomba dua alikokuwa kule. Babu kaomba nini? Mungu ameenda sawa. Ndio. Kwa sababu gani Mungu anakuelekeza kule kule? Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabila al-mu'minin nuwallihi ma tawalla. Utafika, utafanikiwa unakotaka. Mwingine mwenzangu na mie kwetu kwenye milima kule ya Uluguru, kutoka simama tuende kutambike. Tuende kufanyaje? Kutambika. Twende tukatambike. Kwa mbuzi watatu, ng'ombe mmoja, piga kisu kule. Nyama yenyewe hailiwi. Kila kitu kimefanyaje? Watu kama wanaondoka na nyama. Simaanishi kama Morogoro wanafanya hivyo. Nimesema kwenye milima, maana watu wanasema kuna mizimu, kuna mambo yao tena.
Watu wana mambo, tunasema watu wana mambo nini? Wana mambo yao. Bana, una mambo hayaendi sawa. Kwa sababu gani? Kule tujaenda kule, wazee kule hawajapata haki yao, hawajapata nini? Na basi mambo yetu wafanyeje? Hayaendi. Tuchukua mbuzi 5, ng'ombe mmoja, pandisha milima, tumechoka, lakini sasa tufanyaje? Lazima mzee afanyeje? Akapate haki. Ifika hapo, haya, chinja ng'ombe wana, tumewaletea mzigo wenu huu, fanyeni mambo yetu sawa sawa. Shuka milimani, mambo yanafanyaje? Yanafunguka. Lakini yote haya kwa nini? Shaka ala rasul, umemtilia mashaka mtume, yani kwamba mtume ana maneno zake sio sahihi, yani haya ndio sahihi. Ukifanya hivyo, Mungu nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza mtu kama huyo alikofanyaje, alikoelekea, wanuslihi jahannam, tunafikia kitokoni wapi? Motoni. Wasaat masir, utafanikiwa, utakuwa na pesa, utaishi maisha mazuri, lakini mwisho wako ni nini? Kwa sababu gani? Kuna wajibu ulipewa, umeona haufai, ukatafuta wajibu mwingine unaofaa. Jamani, nakusudia hizi tunasema ni mila, lakini si kikawaida watu ni ibada, sio mila kama mila. Tunasema definition sio nini? Ukichukua kimila nakwambia sisi tunafanya mila zetu, lakini yote tunakusudia ni ibada. Tunachokusudia nini jamani? Yaani kama ni mila, wewe kwenye mlima unaenda kumchinja nani? Kuna mtu anatoka mwe? Hakuna. Na wewe kijana kama mimi huwezi kuingia, anaingia mtu mzima mwenye anajua mambo ya huko. Wewe mtu mzima anajua kitu gani cha huko ndani ya mlima? Zaidi ya vitu hayo mambo hayo hapa na pale. Almuhimu. Pia vile vile ibada nyingine ni nadhiri kwa vitu ambavyo havieleweki. Lakini vitu vyote hivi vinasema nini jamani? Ni ibada. Muamala ibada. Kwa lazima tutengeneze miamala ya ibada zetu zote ziwe sawa sawa, ili mambo yetu pia nini yaende sawa sawa. Yote hayo yafate mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Muislamu huyu kapewa wajibu na Allah kufanya ibada, na yeye akafanya ibada kama inavyotakikana, akaswali sawa sawa, akafunga sawa sawa, akaishi na watu kwa wema, muamala wake na watu kwa ni vizuri, muashara wake wa kifamilia na ndugu jamaa, akatekeleza ule wajibu wote ambao kama Muislamu alikuwa amri na Allah utekeleze. Ndugu zangu katika imani, nasikia vitu vingine tunavisema kwa maneno hatuna aya, aya ziko nyingi. Sasa katika aya zote kwa wakati mmoja, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Maana hizo ni ibada, an takuna adilan ibada, an takuna muhsinan ibada, an tuti dhawil qurba haqqahu ibada. Yani maana yake kumbe hata ndugu yako wa karibu sio mpaka akuombe, mzee sina hela nisaidie. Ni wajibu wako, ile ni haki yake, ni haki. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu, sawa, wal ihsani, na ihsani, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa ndugu nini wa karibu. Yani ndugu yako wa karibu ana haki kwako, ukiwa wewe unamiliki ni jukumu lako kumpa yeye afanyeje, ale, sio mpaka akuombe. Singine wakati mtu kishaumwa unasema kila siku bwana, haya unatoa lakini ushaongeza nini kila siku. Yani ni wajibu wako wewe mwenye pesa kumsaidia ndugu yako ambaye ana nini, ni wajibu, sio kwamba eti niombe, kwamba mpaka akuombe. Wewe kujua hali yake, kutekeleza nini wajibu wako. Kwa hiyo muamala, kwa maana ndugu wa karibu kuwa nao, kuishi nao vizuri, kuwapa haki zao wajibu. Kuishi na familia wako, mkeo akapata haki zake ni wajibu. Al-adlu, kuna kiyama kama Mtume anavyosema, yauma la dhilla illa dhillu, katika watu wote akashinda kivuli chake nini? Imamun adil. Haina maana imamu lazima awe imamu wa msikiti, imamu na adil, yeye kiongozi wa familia. In kunta adilan, unaingia katika nini? Nafsu mlango huo huo. Usikiongoza familia, imamu au imamu kiongoza familia, unaingia ukifanya uadilifu kati yako na watoto zako wote, familia yako kwa ujumla. Maana yake sio ibada moja. Tukizungumzia ibada, tunazungumzia vitu vingi ambavyo ndio maana akasema ibada ismun jamia likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, kila jambo ambalo Allah yeye analipenda, analidhia ibada. Maana yake sio moja, sio swala. Siku moja kuna shekhe wetu mmoja hivi wa Kimisri aliuliza swali kuhusiana na Uislamu.
Akatuuliza akija hapa ambaye sio Muislamu, mtu sio Muislamu. Tena kidogo tusikize tu na sisi tunatokaje vile vile. Akija mtu ambaye sio Muislamu, kisha akakwambia niambie, nifahamishe Uislamu. Ndio tumeulizana, ndio tumeulizwa yani nini Uislamu? Aha. Abdurrahman. Madina imelala bwana. Sasa vijana je, Uislamu ni nini je? Ndio ndio somo Uislamu nakwambia uniambie Uislamu ni nini? Mzee. Aha. Mimi nazungumza nauliza hivi kwa sababu sisi tuulizwe, tuko chuo tunasoma, tunatafuta degree. Sio kwamba ndio tunasoma sana au mutawasit, tuko wapi? Chuo. Tunaulizwa bwana amekuja hapa sio Muislamu. Anakwambia niambie Uislamu ni nini? Ya ndio wewe ndio itokee sasa wewe ndio umefaka kufuata mwe sio Uislamu. Anakuuliza nini? Niambie Uislamu ni nini? Ya unamwambiaje? Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Basi umemaliza. Naam. Ya tukuta mtaani jamani, haya. Ya tukuta mtaani. Uislamu sio kwamba ni sina kumbuka majibu ambayo yalikuwa yametoka. Kwanza akasema Uislamu antashhada la ilaha illa Allah, kwa kushuhudia, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga Ramadhani, kwenda hija. Akasema ni kweli, lakini hiyo ni juu, ni kifungu cha Uislamu, sio Uislamu. Yaani wewe ukisema hizo ndio Uislamu umeisha. Hivi shahada, swala, zaka, Ramadhani, hija, Uislamu umeishia hapo. Anafanya nguzo za Uislamu. Nataka utuambie Uislamu. Mwingine akasema tumina billahi wa malaikatihi kutubihi wa rusulihi mpaka mwisho. Ambia hiyo ni juzu katika Uislamu, ni nguzo za nini? Za imani, lakini bado za nini? Uislamu. Yani wewe Uislamu ni hivi na hivi tu, ukichukua mbili zikikusanya umemaliza. Mchungaji anauliza swali, anafanyaje? Sijaelewa. Atakuwa kijana labda. Kijana kidogo yuko michezo yake. Tunashughulishana wote hapa. Jambo likaenda wakati mwingine anagonga milango. Naam jamani. Lakini tukichukua kwa mfumo huu tuliokuwa tunauzungumza, na sisi kama wanafunzi tulikuwa na majibu yanafanana haya haya, ni hivyo hivyo, kwa maana hatukuwa sawa ni unamfahamisha Uislamu namna gani. Yani naweza hata wewe, mimi na wewe hivi sasa tunazungumza, wewe na pia hatuna majibu sahihi vile vile, lakini sema Uislamu wana ni majumuu, ni mkusanyiko. Mkusanyiko wa nini? Uislamu sio kama definition sisi ambao tunachukua kwamba alislamu na kwa nini unajua tumetoa definition za nguzo za Uislamu? Sababu tumesoma hivyo. Alislamu kadha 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 katika vitu vya fiqh. Sawa? Na vile definition na vile fiqh sasa kwa naweza kuongea na marahili za udogo wetu, lakini ndio vimekaa kwenye nini? Kwenye vichwa vyetu. Tumekariri. Lakini Uislamu, ndugu zangu katika imani, kwa ujumla wake ni mkusanyiko wa aqaid, aqida, sawa? Mkusanyiko wa nini? Wa aqida, imaniyat, sawa? Yani shahada, thumma ibadat, thumma muamalat, thumma akhlaqiyat. Nimeeleweka? Eh? Au sehemu moja moja. Sehemu ya kwanza
Pale ameenda kusoma chuo udaktari miaka 10, miaka 5, kasoma medicine miaka mingapi? 5. Kila mwaka inabidi alipe milioni 2, yani maana mpaka anamaliza chuo Au kila mwaka inabidi alipe milioni ngapi? Milioni 5 mara 10 kila mwaka. Yaani ndani ya miaka 5 usoma udaktari milioni 50 imefanyaje? Imeisha. Ataipata vipi milioni 50 ambayo wewe na wewe ndio wewe kupelekea milioni 50 ifike? Kwa anaingia kwenye udaktari kwa na uchu apate nini? Hela ifanyeje? Mungu kakaa pembeni hapo. Ukija yeye afya yako mbovu, hela hauna, kaa pembeni. Utakufa na kuangalia vitu vyote vipo, lakini sababu gani? Wakati wanasoma hawakusoma nini? Hawakusoma bismi rabbika. Qur'an inatuambia kuweni mtakapokuwa, lakini kweni kwenye nini? Kwa ajili ya nani jamani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata dunia na utapata ya akhira. Utapata dunia na ya akhira. Kingine cha msingi, vingine vya muhimu, Uislamu ndio umetufundisha kwamba ikiwa kwenye maeneo tunakokuwa hakuna watu mahususi wa mambo yale, basi umma unalazimika kutengeneza watu hao. Yaani mfano tunahitaji madaktari wa upasuaji vichwa wa Kiislamu, tunahitaji madaktari sio wa upasuaji kama tunahitaji madaktari wa upasuaji wa nini, wa sio magoti, sio tumbo na nini. Kama Waislamu wenyewe tunahitaji watu hao na hatuna, basi ni faradhi aini wafanyeje? Watu hao wafanyeje? Wapatikane. Ni faradhi aini, sio faradhi kifaya. Kuna muda huwa tunasema kwamba vitu vingine ni faradhi kifaya. Kifaya akipatikana watu kweli madaktari wapo, lakini je, wapo wale ambao wenye imani kama ya kwako? Kama hamna, ni wajibu faradhi aini kwa umma kutengeneza watu kama hao. Lakini sisi bahati mbaya tumekuwa kipande hiko tumefanyaje? Tumekisahau. Kipande hiko cha wajibu wa umma tumefanyaje? Tumekisahau. Na ndio maana hivi sasa mzee unaumwa na ufanye operation ya ngiri sehemu zako za siri, anajua cha operation kwa nani? Iko mwanamke anafanya operation mwanaume, mwanamke anafanya operation na nani? Na mwanaume. Yaani nimefanya exchange, kubadilishana. Na ndio kawaida. Imekuwa nini? Kawaida. Sio kawaida. Sio nini? Kawaida. Na haya yanatokea kwa sababu hamjatengeneza cha kwenu chenye kujua misingi yenu. Leo mama kavaa hijabu miaka yake 15, 20, mwana mtoto wa kike ameolewa. Siku za kuenda akifika tu tayari hospitali, mama anafanyaje? Sio yule tena. Sio yule. Jamani, kuna namna ya kubadilika sisi kama Waislamu. Namna ya kubadilika, tuache yale mazoea kwamba kuna moja kuna mbili, tutengeneze cha kwetu ili tukiulize kwa nini? Kwa namna yetu, sio tukiulize kwa namna ya nani? Ya watu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atupe nguvu na atupe maarifa. Hawa vijana tulikuwa nao wadogo tuwatengeneze waje kuwa mustakabali mzuri wa umma wa Kiislamu kwenye nyanja mbalimbali, katika kila sehemu, ili hawa ndio wanaokuja kunyanyua Uislamu baadaye, na sisi ndio watengenezaji wa hao wa baadaye. Maana yake tufanye jitihada, angalau umeondoka duniani kuna kijitu umekifanya, umekiacha, usipokuwepo kitashika nini? Kitafuata nyimbo hizo hizo. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufunze katika mambo mazuri.